Ng'abalondemu ba Katonda abalondemu,
Tutoke katika usingizi.
tuve mu tulo oba tusisimuke.
Amen. Mungu ndio alileta ile usingizi, aliumba,
Katonda yatonda otulo otwo, naye teyagamba ate tubeere mu tulo.
lakini hakusema tubaki ndani ya usingizi. Wakati iko na kazi juu ya mwanadamu,
Omuntu buli wabe Katonda buli wabeera ng'akola omulimu, akwebasa otulo n'akugamba tosumulula wadde amaaso oleme kweddugaza.
anakulalisha na anakuambia usifungue macho juu usijichafue. Ndio maana alilalisha nani? Adamu.
Y'ensonga lwaki yeebasa Adamu,
Lakini hakuacha Adamu ndani ya usingizi.
naye Adamu teyamuleka mu tulo mu lubereberye.
Baada ya kumjibu Adamu kutosha Eva kwenye mbavu,
Oluvannyuma lw'okumuggyamu olubiriizi, olwo Bayibuli n'egamba munnange yamuzuukusa.
Biblia inasema alimwamsha. Na wakati alimwamsha, aliona mke anayefananishwa naye na akamtapa, tazama mfupa wa mifupa yangu, tazama mbavu ya mbavu zangu.
Olwo bwe yasisimuka nate n'alaba omukyala eyamufaanana n'amukwana, n'agamba nti lino ly'eggumba ly'amagumba gange, munnange ono yavudde mu lubiriizi olw'embiriizi zange.
Amen. Na kama Mungu ametupatia usingizi,
Olwo Katonda bw'aba ng'atuwadde otulo,
anatupa juu tupumzike.
atuwaamu okuwummula, ate mu kwewummuzaamu okwo kuba kaseera buseera.
Na kwa hiyo kupumzika ni kwa muda mchache tu, na analeta mchana ili upate na kuamka
Munnange aleeta emisana tusobole okugolokoka,
na upate na kujua namna gani jinsi ya kutembea.
osobole okumanya engeri y'okutambuza oba okutambula.
Usingizi ni hali ya mtu
Otulo mbeera y'omuntu gy'abeeramu nga kugamba yeebase.
ambaye analala, na wakati analala anakuwa amekufa mwili mzima.
Bw'oba nga oli mu kwebaka, omubiri gwo gwonna guba guwummudde oba ng'afudde.
Yaani unakutana hata sisi wamama tunazaa watoto,
Osangira ddala muffe bamaama nga tuzadde abaana, we tuzaala.
na wakati tunazaa watoto, wakati mtoto anaweza kuamka usiku
Omwana w'azuukuka ekiro n'akaaba ng'aleekaana,
analalamika, analia, ile inakuwaga ni intervention ya Mungu tena.
munnange ate eba kugamba Katonda abeera akuzuukusizza okwekyokukugeza.
Anashuka na kukuamsha kupitia ile sauti, upate na kulamuka unyonyeshe mtoto, labda na uprofite pale upate na kuomba.
Ozuukuke oyonse omwana ono, osanga ofune n'akadde akasaba.
Amen. Na wakati yenyewe mwili yote inakuwa imekufa,
Omubiri gwonna bwe weebaka ne guba ng'ogufudde,
ni kusema usingizi inakuwa kama vile giza kwa maisha ya mtu.
kiba kitegeeza nti otulo tulinga ng'ekizikiza.
Kila yoyote ambayo unaweza kutaka inaweza kukuchezea.
Buli kimu kye kyagala kisobola okukuzannyirako.
Wakati unalala njoo unakutana walozi wanakamata wanafanya mobalo.
Buli we twebaka n'osanga abalogo nga batufuula omupiira.
Wakati yenyewe unalala njoo unakutana sema nimelamuka mimi nachoka sana.
Ozuukuka n'ogamba nkooye nnyo.
Bali kubeba kumakaburi wanakuchimbulisha watu wenyewe washaka kufa.
Ng'olwo omwoyo gwe baagututte ku ntaana n'osima emirambo oba mu bukya zaffe, n'ovaayo ku makya ng'ozuukuse ng'okooye nnyo nga bw'okiwulira.
Banakupeleka wapeleka kusheria kuzimu. Unatoka pale asubuhi umefanya nini? Umechoka sana. Usingizi tunaifananisha na giza.
Otulo tutufaatu oba tufaananya otulo ekizikiza.
Ndio maana Bwana yuko anatuambia mimi na wewe tutoke ndani ya hali ya usingizi.
Ky'ova olaba Mukama agamba nze naawe tuve mu mbeera y'otulo oba okwebaka.
Amen.
Amiina.
Tafuta uamke, ni muda wa kuamka, sio tena muda wa kunguruma.
Noonya okugolokoka, si kaseera nate ka kufuluuta.
Na wakati yenyewe unalala usingizi, yote yenye adui yako anataka kukufanyizia
Buli we weebaka otulo, omulabe wo kyonna kye yandiyagadde okutuusaako, munnange ate awo kuba kutemya kwa liiso aba amaze omulimu.
kwa urahisi tu, atakuwa amemaliza kazi. Amen. Kwa sababu ndani ya usingizi hautajua.
Kuba mu tulo toyinza manya ensonga lwaki Yesu n'agamba wandibadde omanya akaseera omubbi lw'agenda okujja mu nnyumba y'okusitula ebibyo, tewandyebase tulo, wandibadde nga oli weerinze budde.
Ndio maana Yesu yuko anasema hivi, ungelijua wakati yenye mwizi atakuya nyumbani mwako kupora mali yako, ungelala usingizi, ungekuwa kwa zamu yako. Na unakutana hii usingizi
Ate n'osanga otulo otwo,
inalemea watu wote karibu dunia nzima.
munnange ensi nnamba oba abantu bangi nnyo
Hiyo giza ya usingizi
tutendewalirwa otulo.
inakuzuia maisha ya maombi.
Otulo tutulemesa obulamu bw'okusaba.
Hiyo giza ya usingizi inakuzuia kukata hatua na Bwana wa majeshi.
Oba ekizikiza ekyo eky'otulo kitubika ku maaso ne tulema okutambula wamu ne Katonda.
Hiyo giza ya usingizi ni maovu na maovu ambayo tuko tunatembelea ndani yake.
Ekizikiza ky'otulo ekyo, munnange okwonoona kubaamu kungi.
Ndio maana ukasoma pale kwa Mathayo 6:22, 23 wanasema
Ky'ova olaba bw'osoma Matayo 6, Matayo 6:22, Matayo 6:22 egamba,
taa ya macho 22 23 Mathayo 6.
Matayo 6:22, 23,
Amen. Inasema hivi, taa ya mwili ni macho,
ettaala y'omubiri ly'eriiso.
na hiyo macho ukitazama vizuri
Ate ettaala eryo oba eriiso eryo okkuba obulungi okulaba, kwegamba kiba kitangaala ekiweebwa omubiri.
ni nuru ya mwili wako. Na ikiwa hiyo macho unatazama
Kikubuutikira munda.
Wanaweza kupa pesa kama macho yako nafungiwa.
Bwe bakuwa ssente ng'amaaso go gaaziba oba ng'oli muzibe,
Mwenyewe pembeni yako ndio atafaidika.
akuli okumpi ayinza okufunamu.
Mara mingi unajikuta tunatembea na macho ya kimwili, lakini macho ya kiroho nafungwa.
Osanga emirundi mingi tutambula n'amaaso g'omubiri naye ng'amaaso g'omwoyo gaazibwa dda.
Utaona utasikia utajua namna gani Mungu anatafuta utembee na macho nafungwa.
Onaalaba otya? Onaawulira otya? Onaamanya otya nti Katonda ayagala otambule otyo ng'ate amaaso go gaazibwa?
Tutatumbukia mshimo. Ndio maana Bartimayo alilalamika kwa sauti.
Y'ensonga Bateremaayo yaleekaana olw'ensonga yamanya ennaku y'obuzibe.
Juu yeye alijua uchungu ya maisha yake. Ikiwa taa ya mwili ikitazama vizuri ni nuru ya mwili mzima.
Ettaala y'omubiri bw'eba ng'esobola okulaba obulungi, ewa omubiri gwe ekitangaala.
Hii macho Mungu anatupa juu tusome Biblia.
Gano amaaso g'olaba Katonda agatuwadde tusome ekigambo Bayibuli, n'atuwa tumanye engeri y'okutambulamu, engeri y'okumanya okutambula.
Mungu anatupa juu tusaidie namna jinsi ya kukata hatua mahali ambapo tunajielekeza, mahali ambapo tunaenda. Na hii macho haitosheke.
Amaaso ago gennyini tegawulira, owulira nga tegamala.
Uko na mke, uko na watoto, inakuonesha wa malaya.
Oli ne baana ba Katonda, naye Katonda amaaso ne gakulaga abamalaaya oba ne gakulaga nti ono yasaana.
Hii macho inakuonesha unje mwanaume mwenyewe alikuwa ananifaa. Hii macho wakati naona pesa inasukuma roho kusema nini?
Buli lw'olaba ssente ne zisindiikiriza omutima nzibe oba ntwale.
Niibe. Amen. Na ndio maana Mungu anasema
Kyova olaba Mukama atugamba gano amaaso gaffe ettaala,
hii macho ni taa. Taa yenye inaangaza mwili mzima.
ettaala erimulisa omubiri gwonna.
Na ikiwa kitazama vibaya itakuwa giza kubwa mwili mzima.
Ate bwe galaba obubi, munnange kiba kizikiza eky'amaanyi.
Ndio maana inatubidi kufanya nini?
Kitwetaaga tukole ki?
Kutoka ndani ya usingizi.
Okuva mu tulo oba okuva mu kwonoona, okuva mu mbeera y'ebyekitalo, okuva mu mbeera y'obuteemanya.
Kutoka ndani ya maovu ni usingizi. Kutoka ndani ya hali asilia ni usingizi. Kutoka ndani ya hali ya kutokujijua. Amen.
Amiina.
Ukasoma hapa kwa 1 Samuel
Bw'osoma Samwiri asooka, Samwiri asooka 26, Samwiri asooka 26, ffenna nga tusoma
26, nikiwaza watusaidie watu. 26 tutakamata M mpaka 9.
Samwiri asooka 26 okuva ku emu paka ku 9.
Iko historia ya Saulo na David.
Samwiri asooka 26 okuva ku emu paka ku 9.
M mpaka 9, 26 M mpaka 9.
Kwanza mstari wake wa 26 na shairi la kwanza mpaka 6 ama 9. Basi Wazifu walikuja kwa Saulo kwa Gibea wakisema, Daudi hajifichi kwa kilima cha Hakila kilicho mbele ya jangwa?
Bajja eri Sawulo nga bagamba, Dawudi teyekweseeyo
Halafu Saulo akaondoka akashuka
mu lusozi oluli mu ddungu? Olwo Sawulo n'avaayo n'akkirira
kwa jangwa la Zifu
mu ddungu
akiwa na watu wachaguliwa wa Israeli 3,000
ng'alina abalondemu 3,000
pamoja naye kutafuta Daudi katika jangwa la Zifu.
okunoonya Dawudi mu ddungu.
Saulo akapiga kambi kwa kilima Hakila kilicho mbele ya jangwa.
Sawulo n'akuba olukuŋŋaana,
Lakini Daudi alikuwa akikaa
naye Dawudi yali atudde,
jangwani, akaona Saulo akikuja nyuma yake jangwani.
n'alaba Sawulo ng'ajja amugoberera mu kuva emabega.
Basi Daudi akatuma wapelelezi, akafahamu ya kama Saulo amekuja.
Dawudi n'atuma abakessi, n'akitegeera nti Sawulo yali azze.
Basi Daudi akasimama akakuja kwa pahali Saulo alipopiga kambi.
Olwo Dawudi n'ajja Sawulo we yali atadde enkambi.
Daudi akatazama pahali Saulo alipolala
Olwo n'amulaba bwe yali yeebase.
na Abneri mwana wa Neri jemadari wa jeshi lake.
Olwo Abeneeri omwana eyali akulira eggye.
Naye Saulo alikuwa amelala kati ya magari, watu wakapiga kambi wakimzunguka.
Sawulo yali yeebase mu makkati g'amamotoka, nga bakuba enkambi nga bamwetoolodde.
Halafu Daudi akajibu akamwambia Ahimeleki Muhiti na Abisai mwana wa Zeruya ndugu ya Yoabu akisema, nani atakayeshuka pamoja nami kwa Saulo kambini?
Olwo Dawudi n'amuddamu Ahimeleki eyali muganda wa Yowaabu, n'amugamba, ani anaakkirira wamu nange mu nkambi ya Sawulo?
Abisai akasema, nitashuka pamoja nawe.
Abisayi n'amugamba, nze nja kugenda wamu naawe.
Basi Daudi na Abisai
Dawudi ne Abisayi
samani Daudi na Abisai wakakuja kwa watu usiku na kutazama, Saulo alikuwa amelala kati ya magari na mkuki wake umechomekwa katika udongo karibu na kichwa chake.
Dawudi ne Abisaayi ne bajja eri eggye ekiro ekyo. Bwe baalaba Sawulo yali yeebase otulo mu makkati g'enkampu n'effumu lye nga alifumise mu ttaka kumpi n'omutwe gwe.
Abineri na watu wake wamelala wakimzunguka.
Abuna n'abalala nga bamwetoolodde n'amagye.
Halafu Abisai akamwambia Daudi, Mungu ametoa adui yako mkononi mwako leo.
Abisaayi n'agamba Dawudi, olunaku lwa leero Katonda akuwadde omulabe wo mu mikono gyo, n'olwekyo leka mumalirize ku ttaka wano nkusaba, ne lino effumu eriri mu ttaka
Kwa hivi acha nimpige sasa, ninakuomba, na mkuki hata udongo mara moja, wala sitampiga mara ya pili.
ŋŋenda mukuba gumu, sijja muzzaako.
Daudi akamwambia Abisai, usimharibu, kwani nani anayeweza kunyosha mkono wake juu ya mpakaliwa wa Bwana pasipo kukosa?
Dawudi n'agamba Abisaayi, togeza n'omwonoona olw'ensonga ani ayinza okuteeka omukono waggulu w'oyo omuntu omusiiga amafuta awatali kuba ng'alina
Haleluya.
Amen.
ensobi oba nga yeekubye mu wano eno
Amen. Kama vile mtumishi wa Bwana alituambia Davidi Mungu alimkataa. Nani?
nga omuweereza bwe yatugamba Sawulo Katonda yamugaana.
Saulo. Saulo Mungu alimkataa. Na aye Saulo alijua bien kama David ndio mwenye atarudia kufasi yake.
Sawulo yamanya bulungi nti Dawudi yagenda okudda mu kifo kye, olutalo ne lutandikira awo.
Na vita ilianzia pale. Vita ilianza, ilikuwa mapambano, kuwindana usiku sawa vile mchana.
Yali ayigga Dawudi ekiro n'emisana, naye Bayibuli etugamba akaseera kaatuuka
Lakini Biblia iko natuambia na ilifika wakati yenyewe wazifu walioza na kumwambia Saulo,
abakulu oba bazeeyi ne bagamba Sawulo, kyandibadde kirungi ogende onoonye Dawudi mu ddungu eyo awali ensozi ojja musanga.
ungelikuwa uende tafutia Davidi ndani ya jangwa utamkuta. Na Biblia inasema hivi, Saulo alikamata wapakaliwa 3,000 akajielekeza kwenye jangwa.
Bayibuli etugamba nti Sawulo n'akwatamu amagye 3,000 ne bagenda mu ddungu.
Na kweli mwele jangwa Davidi alikuwa anajificha kwenye mlima.
Dawudi yali yeekwese ku lusozi oba yaliko mu maasoko katono,
Yeye alikuwa karibu mbali kidogo. Lakini Davidi alijua kama Saulo John Ateri anafika.
naye Dawudi yamanya nti Sawulo yamuli emabega oba yamulinze.
Na kwenye walianza na kufika hatua ya kwanza, Biblia inasema walichoka.
Ate bwe baali batuuse wano, Bayibuli etugamba basooka Sawulo n'eggye lye n'amagye ge gonna baasooka ne bakampinga oba ne batuuka n'okwebaka okuwummulamu.
Saulo na jeshi lake na watu wake wote walijikuta wamelala usingizi. Amen. Na wakati wenyewe walilala usingizi,
Bwe beebaka ne bawummula,
Davidi akatuma wapelelezi, wakamwambia ni Saulo na inaonekana kia kutafuta.
olwo Dawudi n'atuma abakessi ne bamugamba Sawulo yazze, ate kirabika azze kunoonya ggwe.
Biblia inasema Davidi akakamata Abisai ambaye alikuwa mmoja katikati ya watu ambao alikuwa naye, na akajielekeza naye, anasema kuja tuende.
Bayibuli etugamba Dawudi n'akwata Abisaayi eyali omu ku bo be yalina, n'amugamba jjangu tugende.
Akafika mahali ambapo Saulo alikuwa amechoka amekaa.
N'atuuka Sawulo we yali.
Alikuwa na mkuu wa jeshi ambao aliita Abineri.
Yalina omukulu ow'eggye gwe bayitanga Abuna.
Biblia inasema wote walikuwa wakilala usingizi, naye Saulo mfalme na mkubwa wa jeshi na wale wenyewe walimshindikiza wote walipigwa na usingizi, na Davidi aliweza na kufika pale.
Bonna baali beebase otulo otw'amaanyi, ne Sawulo ne Abuna naye n'abaali bamuwerekedde babodegaadi bonna baali beebase. Olwo Dawudi n'atuukawo.
Na wakati yenyewe Davidi alifika pale, Biblia inasema Davidi aliwazunguruka akiwatazama wote.
Bwe yayingira mu nkambi, Bayibuli etugamba Dawudi yasooka n'abeeyitaayitamu bonna ng'abeetooloola,
Akafika pembeni ya mfalme, akakuta mfalme alichomeka mkuki yake ndani ya udongo na chupa ya maji juu ya kichwa chake, iko tabani na usingizi.
n'atuukira ddala wali kabaka waabwe, n'asanga kabaka ng'effumu yalifumise kumpi n'omutwe gwe ku ttaka, nga yeebase otulo otw'amaanyi, ng'afuluuta n'okufuluuta, amaaso gazibye.
Giza ya usingizi imefunga macho. Biblia inasema Abisai akamwambia Davidi, baba, muda njoo hii, fanya vyote vyenye unataka, iko mbali sana.
Bayibuli etugamba Abisaayi eyali azze ne Dawudi n'amugamba, munnange akaseera osobola okumukola kyonna ky'oyagala kubanga ali wala nnyo,
Kama ni kuua, acha tu tumtandike moyo na tumalize kazi.
ne kuba kumutta kisoboka, tumumalirize essaawa zino.
Davidi akamwambia stop.
Dawudi n'amugamba, munnange,
Kakamata mkuki, kakamata na chupa maji, tuende.
n'akwatayo eccupa n'effumu tugende.
Wakaenda.
Ne bakwata effumu lya kabaka.
Na wakati walifika kwenye chongo ya mlima, Davidi akaanza sasa kupiga kelele, anaanza kuwalalamikia, kuwalalamikia huyu mkubwa wa jeshi.
Bwe baatuuka waggulu ku lusozi, Dawudi n'atandika okukuba akalulu, n'atandika okubaleekaanira nga omukulu w'eggye
Anasema uko aina gani ya mkubwa mwenyewe anaweza hata kuwa mfalme, na wewe ambao unasema unamchunga hauko, umelala usingizi.
n'agamba, gwe oli mukulu wa kika gwe bayinza n'okutta kabaka wo, nga gwagamba nti okuuma kabaka, nga weebase otulo.
Biblia inasema wakati Saulo alisikia kalamuka, na wakati alishituka
Sawulo bwe yawulira n'azuukuka. Bwe yawulira bw'atyo n'azuukuka N'agamba eddoboozi ndimanyi lya Dawudi.
akasema, hii ni sauti Ya mtoto wangu Davidi. Na anasema Davidi ni nani? Asema ni mimi.
N'agamba ani oyo?
Utasoma historia yote kumkisi mpaka kuendelea, utasoma nyumbani.
Dawudi n'agamba yenze. Bw'osoma olunyiriri awo 9 n'okuddirira n'omalayo.
Amen. Kitu kikubwa, Davidi mchaguliwa aliambia Abisai, anasema usifanye mabaya juu yake,
Naye ekintu ekikulu, Dawudi omulonde munnange yagamba Abisayi eyali amuli ku lusegere, n'amugamba tosobola kumwonoona kubanga yasiigibwa amafuta ga Mukama.
ni mpakaliwa mafuta na Bwana. Nani anaweza katia mkono juu yake?
Ani ayinza okumutuusaako obulabe n'atabanja?
Amen. Nikwambie, shetani angalia yake usafi.
Leka nkugambe, Sitaani talaba oba oba weetukuza oba ebitiibwa Katonda by'akuwadde, oba bishopu, oba oli kabona, oba oli pasito, obulamu bwo obw'okusaba bw'olina ozuukusa.
Shetani angalie titre yenyewe Mungu alikupatia. Ikiwa bishop, ikiwa kama uko nani apôtre, maisha yako ya maombi njoo la mwisho. Ile ndio shetani anaogopa.
Ekyo Sitaani kyatya kyokka.
Lakini kama hautaamka kutoka ndani ya hali ya usingizi ambao ni maovu, ambao ni mabaya, ambao ni kuzorota, ni kubaki nafasi moja.
Naye bw'oba nga tugenda zuukuka okuva mu mbeera y'otulo otwokwonoona, okusigala mu kifo kimu, munnange, taata, maama, omulimu gwa Sitaani kukola ki?
Papa, mama, kazi ya shetani ni kufanya nini? Ni kumeza.
Kumira bumizi.
Haingelikuwa tu pendo ya Davidi ile siku mfalme Saulo na jeshi lake la Abineri ambao walikuwa wakimzunguruka walikuwa wamebaki hapo.
Tekyandibadde kirungi olunaku olwo Kabaka Sawulo n'eggye abaali eryali likulira Abuna abaali muli ku lusegere.
Amen. Nikifikiri na wakati Saulo alilamuka
Ne Sawulo bwe yazuukuka
akasema, mtoto wangu Davidi, unaniponya tena.
n'agamba, omwana wange Dawudi, omponyeza nate, ntegedde mu mutima gwo temulimu mutima mubi.
Kwa kweli nimetambua ndani ya roho yako hauna roho mbaya. Amen. Yeye tena njoo akaanza kutamka mazuri juu ya Davidi.
N'atandika okwogera ebigambo ebirungi eri Dawudi, n'amugamba, nkulaba ojja kuba omukulembeze omulungi asaanidde, leka Katonda akuwa omukisa.
Asa mimi naona kabisa utakuwa mwongozi mzuri sana. Mwenye anafaa. Na acha Mungu basi akubariki. Amen. Lakini kitu kikubwa kenyewe kilinigusa, usingizi.
Naye ekintu ekikulu nze kyankwatako ku mutima, otulo.
Mimi na wewe Mungu ametuchagua.
Nze naawe Katonda atulonze, tuli wansi w'ekizikiza, kwegamba Sitaani mwennyini,
Tuko chini ya giza kubwa ambapo ni shetani mzima, baba wa giza. Na ndiyo usingizi ndio anasukuma kanisani.
ate otulo otwo twaweereza mu makanisa.
Kanisa ni giza, ni matendo yetu mabaya.
Ekizikiza bikolwa byaffe.
Ndio hiyo usingizi. Na iko nasema tutoke katikati ya usingizi.
Agamba tuve masakkati g'ekizikiza, tusumulule amaaso gaffe tusobole okulya emmere tukute.
Tufungue macho yetu ili tupate na kukula chakula tushibe. Kama wanakutilia chakula na unalala usingizi, je, utakula?
Bwe bakuteera emmere mu maaso go nga weebase otulo, oyinza okukirya emmere ne weba nga gy'osinga okwagala, naye otulo nga tukuli bubi.
Hata njo chakula yenyewe unapendaka. Mama alikuwa kama anamaliza kutusongea ugali, anatia mboga, kila kitu yote.
Maama bwe yatuguezanga kawunga n'atuyita mujje tulye nga tuli baana bato, nga tutuula ku mmere we tutyo.
Kukia kula anatuita, tuko watoto watoto. Tunakia tunaikala kuchakula. Sasa tunaikala kuchakula, tulikuwa na mtoto wetu anamuita Ani.
Bwe twatuulanga ku mmeeza, twalinanga omwana waffe bamuyitanga Ani, nga twetooloola ku mukeeka, maama n'aggyamu ennyama zonna mu musu.
Tunazungukana pale tuko na kula. Mama anatosha nyama yote anatia pembeni. Juu kazini tuko tunakula kwa wengine mafarushi zenyewe ziko pale.
Wali abamu nga aba yabukidde dda ennyama, omulala ali kawunga.
Mwingine anakuwa sharukia nyama, mwingine yuko kubugali, mwingine. Sasa huyu dada alikuwa anapenda usingizi sana.
Kati akaseera ako muganda waffe ono yali ayagala nnyo otulo, nga wekaba kawunga nga yeebaka, bwe kuba muceere nga otulo tumugwako yenna.
Kama ni bugali analala. Kama ni wali bwana, usingizi ilienda zamani. Amen. Sasa wakati yenyewe mama katia ile chakula, anajua se huyu atatakuliwa mama kanyama.
Nga maama watuteeramu emmere eyo n'amanya nti munnange ono ajja kupapa okulya ennyama, ng'agamba musooke mulye akawunga, ng'ali akawunga yeeyibasa ng'abongoota bw'atyo nga bw'aluma ekirimi,
Mukule kwanza bugali. Atakula bugali. Kula anashtuka.
nga bw'omukoonako ne yeekanga bw'atyo, naye ng'aba abongoota.
Tukamwambia seme Ani wali jo, analamuka mbio anatafuta kwenye wali.
Ne tumugamba Ani, omuceere guguno, nga agugumuka bw'atyo
Amen. Juu ya busingizi unakamataka tonge ya bugali unatia mumai na unakula au nom de Jésus.
olw'otulo. Okwata akawunga n'okateeka mu mazzi ge ng'okunaaba engalo, nga bw'osaba n'olyawo, oba osaba w'otandika position y'abasiraamu abatabuliiki.
Uko naomba, uko naomba, uko naomba na onction. Unapiga magoti chini. Ukaanza tu kusema unaenda position wa mizilima. Yesu tunajua wewe uko na deni yangu.
Omanyi Yesu gwalina ebbanja lyange, oyinza n'okutandika okumubanja, Yesu kikyonsasula, n'otandika okwogera ebitasaanidde,
Juu ya usingizi. Unashanje maombi yenyewe ulikuwa nayo. Usingizi na kubeba inacho unaanza kutamka masemo yenyewe ife mbele za Mungu. Mungu nipe bupele. Eda yako wewe uko na deni yangu. Usingizi inaacha unaanza kuomba yale ambayo haiambatani.
n'otandika okusaba ebitakwatagana ne gundi, lwaki tonsasula ggwe?
Amen. Kama wachaguliwa wa Bwana,
Ng'abalondemu ba Katonda,
tutoke ndani ya usingizi.
tuve mu mbeera y'okubongoota otulo otwo.
Usingizi inapora mali yako.
Otulo
Na hakuna mali kwa maisha madamu kama haiko hii Biblia.
tutwala ebyobugagga byaffe. Bw'abanga si Bayibuli, teri kyabugagga
Inakukataza kusoma Biblia.
Kubwa yenyewe ni kalia mwanadamu.
Ekizikiza eky'amaanyi ekyatukwata
Na inaacha watu mingi wanaishi maisha ambayo wao wenyewe hawataki.
ne kireetera abantu okuba mu bulamu bwe batasaanidde kubaamu.
Tuliamini zamani, lakini Biblia iko nasema tutoke ndani ya hiyo, tuokolewe, tuikimbilie wokovu.
Twakkiriza dda, naye Bayibuli egamba tuve mu mbeera eyo, tuddire obulokozi.
Usingizi zaidi kanisa.
Otulo naddala mu kkanisa.
Njoo riza yenye shetani anatusukumia.
Sitaani kye kyokulwanyisa ky'atutaddeko awo.
Utafikiria yale ambayo unaishi njo yenye Mungu anataka, na haiko njo yenye Mungu anataka.
Oyinza olowooza nti ebyo by'oyitamu Mukama by'ayagala, naye nga Mukama si by'ayagala obeeremu.
Fungua macho yako, achana na maovu, achana na masengenyo, achana na tamaa.
Ggulamu amaaso go, va mu mbeera y'ekibi, va mu mbeera y'okugeya, va mu mbeera y'okwegomba.
Biblia inasema achana na ulafi,
Bayibuli etugamba va mu mbeera y'okulya n'osukka, okusussa mu buli kimu, okusussa mu mwoyo, okusussa mu mbeera z'omubiri,
ulafi ya kila aina, ulafi ya kiroho, ulafi ya kimwili. Hali ya usingizi yenyewe natuvaa, hiyo giza ambayo natuvaa inachaka unasababu na identity yako yenyewe Papa Mungu alituumbilia.
embeera y'otulo, okusussa mu buli kimu. Kikuleetera n'okwerabira identity yo nga taata bwe yatuleetera.
Uko mchaguliwa.
Oli muweereza, oli ambasada wa Yesu ku nsi.
Biblia inasema uko ambassadeur wa Yesu Kristo. Ni kusema unapaswa mtetea kwa matendo, kwa mwenendo, kwa masemi, kwa tabia zetu zote.
Olina okumujulira mu buli kimu, mu mbeera zo, mu mbeera y'ebikolwa byo.
Sasa mimi na wewe watuite kule kukaramu,
Naye nze nawe batuyite kabaga eyo.
tutajua kama ulafi iliangukaka wala pana.
Ojja kumanya nti okusussa mu kulya oba okulya mu mbeera n'osussaawo omulugube.
Amen. Tutoke ndani ya usingizi, tufungue macho,
Tuve mu mbeera y'otulo, tusumulule amaaso, tuve mu bikolwa ebituzikiza,
tutoke ndani ya matendo mabaya ambayo natuzimisha na ulimwengu na ngwe natuongezea na ingine usingizi.
n'ensi nayo n'etwongeza otulo.
Wakati uko ndani ya vaccin, banamaliza bako naenda kukuopere, wanakuingiza hospitali,
Buli weba nga bagenda kuoperatinga,
banakupiga ile kama ni anesthésie mwili mzima,
basooka ne bakukuba kalifoomu omubiri gwonna, n'osooka ofaamu awolawo otulo ne bakufa.
njoo unakufa hapo kabisa. Usingizi ni kifo, na wanadamu wanakuwa wanakuongezea ingine, shetani naye anakuongezea ingine.
Ate abantu nabo ne bakukuba kalifoomu, sitaani n'akukuba kalifoomu.
Ni shindano ya aina gani yenyewe bamenitobola na wao bamekutobola,
Empiso ki gye bakuba oba gye bankubye
yenyewe wakakugusa hivi.
nga bye bakukwatako omulala omukoonako bw'ati nga yeebase, azuukuka alwana, buli omu amukuba ebikonde ng'ava mu ayinza n'okuwutula olw'ensonga nti omwoyo gwe guli wala.
Mwingine mtu kama iko mnyumba ukamtingiza hivi ashalala, analamuka na iko napigana, anakupiga kabisa. Juu ya nini? Haiko pale, esprit yake iko mbali. Biblia kunatuambia hata kama tunaweza fika kwa hatua kupumzika, Roho Mtakatifu kama iko ndani mwetu atakupa ufunuo unaofaa mwa ile ndoto.
Bwe tuba nga tusobola otuuka mu kuwummula, Omwoyo Omutukuvu ng'ali mu ffe anaakuwa okubikkulirwa okusaanidde mu birooto n'obikkulirwa.
Amen. Esaïe 60 iko natuambia, Esaïe 60 mpaka 5.
Isaaya 61 mpaka 5.
1 mpaka 5 inasema hivi: Amka ungae, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umepambazuka juu yako.
Zuukuka oyake, olw'ensonga ekitangaala kyo kizze, ate obutukuvu bwa Mukama buzze gy'oli.
Maana tazama, giza litafunika dunia na giza kubwa litafunika makabila ya watu, lakini Bwana atapambazuka juu yako na utukufu wake utaonekana juu yako, na mataifa watatembea kwa nuru yako na wafalme kwa kung'aa kwa kupambazuka kwako.
Olw'ensonga manya nti ekizikiza kijja kubikka ensi yonna, ate ekizikiza eky'amaanyi kijja kubikka amawanga g'abantu, naye Mukama anaabeerawo n'obutukuvu bwe bujja kulabika, n'amawanga gonna gajja tambula mu kitangaala, n'abakabaka.
Amin.
Amen.
Amiina.
Amen.
Giza itafunika dunia,
Ekizikiza kijja kubikka ensi, ekizikiza kijja kubikka,
giza itafunika makabila za watu, lakini juu yako Mungu atamimina utukufu,
naye Mukama anaaleeta obutukuvu bwo,
atamimina ndani ya usingizi.
anaabuleeta mu tulo.
Namna gani nitasaidia jamii yako kutoka ndani ya dhambi?
Onaayamba otya famire yo ng'ova mu kibi?
Namna gani nitasaidia familia yangu kutoka ndani ya kilozi, muhali ya usingizi?
Onaayamba otya famire yo okuva mu mbeera y'obulogo?
Wanakuya kwako wanakutana huko mchoyo, wanakuya kwako wote wa kuchonganisha jamii mzima, wanakuya kwako ndani mwako hamuna msamaha.
Bakusanga oli mu bukodo, bakukyalira nga gwa ali ye gwateekamu akasunda okusuka okwonoona relationship z'abantu.
Sasa wakati wanakukuta mwele mahali yote nyoko ndani yake, wataokoka.
Bwe bakusanga mu mbeera eyo gye bakulimu banaalokoka.
Kwa nini tunaruhusu giza endelee kutuvaa?
Lwaki tusalawo ekizikiza kitwambale?
Biblia inasema we mchagulio, amka kwa kuwa nuru yako imefika.
Bayibuli etugamba gwe omulondemu, onaabeera ekitangaala kyo kizze.
Hatupaswi kulala kama vile mataifa.
Tetulina kwebaka ng'amawanga.
Mungu anataka tuamke.
Mukama ayagala
Watu Watu wengi wanatembea chini ya giza ya usingizi.
Bangi batambudde wansi w'ekizikiza ky'otulo, ate naawe afuna okubikkulirwa kwa Mukama, oyagala obafaanane.
Na wewe mwenyewe uko unapata ufunuo ya Mungu, unataka uwafanane. Wewe ndio msaada kwa mke wako.
Ye gwe omuyambi eri mukyala wo.
Kama Mungu anasema wewe ndio nilichagua kwa hii nyumba.
Mukama wabanga akulonze mu ennyumba.
Mtumishi wa Bwana aliturudilia naye.
Omuweereza n'atugamba Adamu singa yakwata responsibility okumanya nti kino ekiragiro kyali kyange mu kusooka, ate Mukama n'agamba ntambule bwe nti, ntambule bwe nti, yandituuse mu maaso ga Eva n'amugamba, Eva, Katonda omusobezzaako, tukole tutya?
Adamu angelikamata responsibility yake. Kujua micho baliambia hii engagement yote hii parcel micho niko nayo. Na bananiambia mtembee hivi, mtembee, mtembee hivi. Angefika mbele ya Eve, angemwambia mama, umepungukia Mungu. Tufanye nini? Tutengeneze.
Twetereze.
Lakini akapungukiwa.
Naye munnange yagoberera, naye n'amugamba ono gwe wateeka kumpi nange, embeera y'otulo ekiro
Akajikuta anamwambia huyu mwenyewe ulitia pembeni yako. Hali ya usingizi, giza kubwa inaacha hatutambue tena makosa yetu.
kituleetera obutamanya nsobi zaffe.
Ulifanya hiki na hiki na hiki, wanakwambia tengeneza, unakataa.
Bakugamba okoze kino ne kino noweewakana, ne weekaza, ate naddala okusingira ddala abali mu kkanisa ne twerabira n'okwerabira nti kiro.
Tena zaidi si wenyewe tuko mkanisa, hali yetu inakuwa plipi na tunasababu kama ni usiku. Amen. Yesu uko njiani.
Amiina. Yesu ali mu kkubo.
Wakuongea wanasema tunachoka.
Abaogera ne bagamba twakoowa, baatugamba okuva mu buto, bajjajjaffe baabagamba Yesu akomawo, Yesu akomawo paka leero naffe tukuze, Yesu akomawo, Yesu akomawo.
Ile masemi na kutuambia kila siku Yesu anakuya. Tangu walianzaka na njoo tunazaliwa. Na mpaka sasa Yesu uko nakuya, makolezana nzela na hafikagi. Ah, tuache tufurahie.
Aa, mutuleke ensi tunyumirwe.
Lakini ni siku zibaya sana. Biblia inasema giza itafunika makabila ya watu, mataifa yatafunikwa chini ya giza kubwa.
Naye Bayibuli etugamba ekizikiza kijja kubikka mawanga.
Wewe uamke na mimi niamke.
Ozuukuke nange ngolokoke.
Amen. Hatuwezi hubiri yale ambayo tukukuanga ndani yako.
Tetusobola kubuulira njiri ey'ebyo bye tutaalimu.
Mimi mwenyewe nilikuwa na mama yake na kiburi,
Nze yali asinga okwewulira n'okunyooma, naye tewali kye nafunamu.
lakini sikupata ndani yake kitu. Amen.
Amiina.
Sikupata ndani ya kiburi kitu.
Saafuna mu kwewulira kintu.
Shida ya nyuma ya pale, yale ambayo ulipanda na ndio utavuna, matendo ya giza.
Ekizibu ky'emabega n'ebyo byonna bye ekyo wasiga ky'ogenda okubikungula.
Sasa niko nazaa watoto hali ya kiburi.
Leero bazaala abaana mu mbeera z'okwewulira.
Naweza kuhukumu watoto wala nijitazame nibadilike.
Nsobola abaana okubalaba nga banjeemedde.
Uko Mkristo wenjo malaya mkubwa.
Obadde eyo oli mu Kristo naye nga gwe malaaya.
Biblia inasema utatoka kwenu mke mmoja mume mmoja.
Bayibuli etugamba omukyala omu, omwami omu.
Lakini giza, uko kanisani na mwanamke wa pili.
Naye ekizikiza, oli mu kkanisa n'omukyala omulala owokubiri, oli mu kkanisa tewakola wadde embaga, n'embaga gye wakola yabbanja n'okubanja.
Uko kanisani haukufanyaka hata harusi. Na harusi yenyewe ulifanyaka leo ni ya deni. Haupate pesa ulipe mali.
Tonnaba kufuna ssente kusasula mukyala.
Ni aina gani ya usingizi yenye uko ndani yake?
Embeera ya tulo ki gye buli?
Mungu atakutetea namna gani?
Katonda anaakulwanira atya ng'olina omukyala w'ebbanja, olimba ne Katonda n'oyingira mu kkanisa nti nze ne famire tumaze okukola embaga nga tewasasula.
Na uko na mke wa deni pembeni yako. Unadanganya mpaka na Mungu. Unaingia mpaka mwekalo. Mimi na jamii tumemalizana. Ulimalizana namna gani?
Bazadde b'oyo omukyala, zuukuka weetereze.
Amka. Nuru ya Bwana, na hiyo nuru inakataliwa.
Ekitangaala kya Mukama kikyaka.
Acha kujiongoza.
Tandika okukuyanya nti mutusumbuwa.
Sasa mnatusumbua. Sasa nilikia fanya nini mkanisa?
Nze najja mu kkanisa kukola ki?
Na wewe ulikia fanya nini mkanisa?
Nange najja mu kkanisa kukola ki?
Ikiwa tulitoka mu manyumba yetu kwa sababu hatukupata mashauri inayofaa, ndio maana tumeingia mu Yesu.
Bwe tuba nga twava mu mayumba gaffe, tetwafuna kubuulirirwa kumala, y'ensonga lwaki tuyingidde mu Yesu.
Huyu huyu mwanamke Msamaria iko anaambia Yesu, anasema mimi na watu changanya, lakini aliamini hata Yesu, alimwamini hata na akamsikia, lakini alikuwa hayokoka bado.
Ono omukyala Omusamaliya ng'agamba Yesu, n'amugamba nze naawe tetukwataganamu yadde. Naye yamala n'akkiriza Yesu n'amukkiriza, naye yali tannaba kulokoka.
Hii mali ni ya babangu Jacob, ya babangu Abrahamu na Isaka, na hakuna mabadiliko, na anajua Yesu iko ndani ya kanisa.
Bino ebyobugagga bya taata waffe Yakobo, Isaaka ye ng'amanyi Yesu, naye nga tannabakyuka, ng'ali mu mbeera z'obusosoze.
Ni ule ule njoo wa matusi, ni ule ule njoo wa madharau, ni ule ule njoo wa kupuuzi.
Oyo anyooma yoyo ali mu yoyo ali mu kunyooma, yoyo ali mu kujeema ffe abali mu kkanisa.
Si wenyewe tuko ndani ya kanisa. Yesu akamwambia, mnaabudu msichokijua.
Yesu n'amugamba nti musinza oyo gwe mutamanyi, oyo Katonda gw'ogamba gw'osinza tomumanyi yadde, erinnya lye bulokozi.
Ule Mungu mwenyewe unasema unamwamini haumjue, jina yake ni wokovu. Amka, toka ndani ya hii nafasi.
Zuukuka, golokoka ove mu nti omulimu gwo olusozi gw'abajjajja, oli mu tulo, okuvuma okuvuma, leeta mpa amazzi nnywe.
O mlima wa baba yangu, o mlima ya wachacha wetu, uko mumsingizi ya maovu, matukano na kinywani mwako. Leta chombo nikupe maji. Mungu ni anakuomba baraka.
Katonda akusaba mukisa, nze yampadde na mukisa ki ndyoke muwe?
Alinibariki na nini juu mimi nimubariki? Si anibariki kwanza.
Katonda asooke ampe nze muwe, bw'anaamala okumpa Katonda nange naamuwa ekimu ekikumi.
Akisha nibariki, nitamubariki. Uko na madharau, usingizi ya madharau, giza, maneno yako natoka mkinywa yangu na yako.
Olina okunyooma munda mu ggwe, oli mu tulo, ekizikiza, ebigambo ebikuvaamu Naawe toyinza kumanya nti oba wasomesebwa oba wagunjulwa, ate n'omukafiiri akusinga gwe yeeyita omulokole.
Hawezi kujua kama balitueduke na mpagani anakushinda na mpagani anakushinda. Ni aina gani ya giza yenyewe inanivaa?
Mbeera ki eri bikolwa ki ebyekizikiza ebituli bye tulimu?
Matendo gani maovu ya giza ambayo nakuvaa? Tunakia mwa Yesu juu Mungu angushe hali za giza.
Tuli mu Katonda asuula ebikolwa by'ekizikiza tugolokoke.
Iko anasema waabudu wa kweli, muda inakuja ambapo waabudu wa kweli wataniabudu kwa roho na kweli.
Agamba akusinza kwa ddala we banansinza mu mutima ne mu mwoyo.
Mimi na watu tumesikia habari za Yesu.
Nze naawe tuwulidde ebyafaayo ku Yesu oba ebikwata ku Yesu, ate yafa olwo n'azuukira.
Amen. Na alikufa na akafufuka. Ndio maana nakwambia wewe mwenyewe unabatizwa, ubatizwe kwa jina lake Yesu Kristo, ukufe naye.
Kyova olaba agamba gwe wabatiziddwa, obatizibwe mu linnya lya Yesu, ofe wamu naye, nti olokose, oziise ebikolwa ebikadde, olwo n'olokoka ng'oli muggya oba n'ozaalibwa buggya mu Katonda.
Yaani mimi nazika matendo mabaya na mimi nafufuka, niko mtu mpya, lakini niko ule ule mukanisa.
Naye nkyali oyo nga bwe nali nga ndi mukafiiri, bwe ndi nga ndi mu Katonda.
Tunatosha dharuba ya maovu nchi, tunakuya nao kwa Yesu.
Omuyaga gw'ebibi tuzze nagwo mu Yesu, si kibi.
Si mubaya. Mukuje nyinyi ambao munalemewa na mzigo ya zambi, matukano, madharau, kutokuheshimu Mungu, kuya kisuku, lakini ndani mwangu sikia mashauri, sikia maonyo na ubadilike.
Mujje nga bwe muli, mmwe abalina emigugu egibalemeredde, ebibi ebibalemeredde, okuvuma, okunyooma, obutawa Katonda kitiibwa, jangu nga bw'oli, naye mu Katonda wulira okubuulirwa ate okyuke.
Lakini usingizi unaileta kanisa.
Naye otulo tutuleese mu kkanisa.
Aina gani ya maovu niko ndani?
Embeera y'ekibi ki gye nnina?
Aina gani ya siri mimi naleta paka na mkanisa?
Embeera y'ebyekika mbireese mu kkanisa.
Ukabila inaingia paka mkanisa.
Obusosoze mbuleese mu kkanisa.
Ni kanisa ya wachache, ni kanisa ya tate?
Eno kanisa ya bajjajja, kanisa ya bajjajjaffe, kanisa ya nnyange, si kanisa yo.
No, ni kanisa ya Yesu Kristo. Na Yesu alifufuka katikati ya wafu.
Kanisa ya Yesu, ate yazuukira mu makkati g'abafu.
Usingizi ni mauti.
Otulo ova mu kizikiza, va mu kufa olabe.
Toka ndani ya wafu, Kristo apate na kukuangaza. Papa, tukamatie Efesia 5 13 14.
Tusomere mu Ephesians,
Tusikie neno la Mungu natuambia nini?
tuwulire ekigambo kitugamba ki.
Efesie 13:5.
5.
Ephesians 5, Ephesians 5:13.
Efesia 5 13 14.
5.
5 13 14.
Okay.
Ephesians 5
5:13 inasema hivi.
13 etugamba nti,
Nitasoma kwa jina la Yesu.
nga tusoma ffenna mu linnya lya Yesu.
Amina.
Lakini maneno yote wakati yanapohamakiwa yanaonyeshwa na nuru,
Naye ebigambo byonna akaseera we mwaba nga
Nuru.
maana kila kitu kinachoonyeshwa ni nuru.
ekitangaala, buli lw'ovumirira ekintu okivumirira mu mbeera y'ekitangaala.
Kwa hivi anasema, amka wewe unayelala na ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangazia.
Agamba zuukuka gw'abadde yeebase, ate ozuukire okuva mu bafu, ate Kristo anaakumulisa.
Amen.
Basi
Amina.
N'olwekyo
amin.
Amen.
Amen.
Maneno yake yanahamakiwa
ebigambo bye kugamba
na ni nuru.
Amina.
ate kitangaala.
Kwa nini wakati Mungu anatuhamakia tunakwazika?
Lwaki Katonda buli wantuboggolera?
Ingelikuwa heri wakati yenyewe Mungu uko naniamakia,
Kyandibadde kirungi Katonda buli wantuboggolera nze naawe tunyiigire ensobi zaffe,
nikwazikie kimala yenye niko ndani yake, nikwazikie kilozi yenye niko nasumbua nao kazi ya Mungu,
tunyiigire obulogo
nikwazikie hiyo hali ya kiburi ndani ya kazi ya Mungu, hali ya kutokushokea ndani ya kazi ya Mungu.
embeera y'okwewulira mu mulimu gwa Katonda, obutasembera oba obutakula.
Wakati yenyewe Mungu anahamakia yeko nuru.
Katonda buli wakuboggolera gwe ye kitangaala, ayagala ekizikiza kyo kiveewo.
Amen. Anahamakia juu ile maovu itoke. Ndio maana anasema sasa uamke, toka katikati ya wafu, toka katikati ya dunia, toka ndani ya matendo ya dunia, toka ndani ya tamaa za dunia.
Ensonga agamba zuukuka, golokoka, golokoka ove mu bafu, ove mu nsi eno, ove mu bikolwa by'ensi, ove mu kwegomba kw'ensi.
Biblia iko nasema siku za mwisho watu watakuwa wahasi, watakuwa wenye kujipenda kuliko kupenda Muumba wao.
Bayibuli etugamba akaseera ak'oluvannyuma abantu bajja kuba bajeema, bajja kuba beeyagaliza okusinga okwagala omutonzi waabwe.
Ndio maana Mungu alituambia dernièrement, mimi naona watumishi wanaenda kukataliwa, mimi naona watumishi wanaenda kuchukiliwa, mimi naona watumishi wanaenda kupigwa mawe juu ya kweli.
Kyova olaba Mukama yatugamba, ndaba abaweereza bagenda kugaanibwa, abaweereza bagenda kukyayibwa, bagenda kukubibwa amayinja olw'amazima.
Yesu ni nuru, na kama ni nuru hata bakia ndani ya maovu.
Yesu kitangaala, bwe kiba kitangaala tagenda sigala mu mbeera z'okufa.
Banakwambia simama uombe.
Bagambye zuukuka osabe, naye nti nsaba, jangu tusabe, nze nsaba.
Mimi naomba. Kuya tuombe. Mimi naomba. Biblia kwa nasema, tazama ni vizuri wandugu kukaa kwa pamoja.
Bayibuli etugamba okulaba kirungi
Ni hapo ambapo Bwana anashusha mafuta yake kwa kubariki taifa lake.
okubeera wamu. Awo Mukama aleeta amafuta okuwa omukisa.
Lakini wakati wanakwambia uonekane mkanisa, tuungane ndani ya maombi.
Naye buli lwe batugamba tulabike tusabe,
Tunacheza na unabii na tunacheza na manabii.
Tuzanyisa obunnabbi ne tuzanyisa abannabbi.
Yesu Kristo alikuwa Mungu na alisema nini?
Yesu yali Katonda, yagamba nti nabbi takyalina kitiibwa.
Nabii hana heshima kwao. Mara ngapi Mungu uko naongea?
Mirundi emeka Mukama ng'ayogera?
Mungu anasema kwa mlozi, tengeneza kilozi hapo.
Mukama n'akugamba, ndaba oli mulogo, weetereeza embeera zo.
Ah, hii kanisa nao banasumbua. Tu watoto watakuwa balozi.
N'ogamba mu eyo kanisa abantu bonna bali waggulu, abantu bonna wanditudde n'ogamba Mukama tolimbibwa, kubanga gwamba gwe yatonda.
Tu watoto biko juu ya mti. Sungelikala njoo. Sema Mungu hayadanganyika. Juu njo naomba. Kama unasema niko kumuti, nionyeshe, mimi nataka nitengeneze mbele yako.
Bw'oba ng'ogamba ndi waggulu oba omwoyo gwange guli ku muti, Mukama ndaga, njagala ntereeza obulamu bwange, anaalemererwa okulaga?
Atashindwa kukuonesha? Hawezi shindwa kuonesha.
Tayinza kulemererwa kulaga.
Anasema ndani ya Yeremia 33:3, uniite nitaitika, nitakufunulia yale ambayo yanafichwa
Agamba mu Yeremiya, mumpite, n'ayitaba, n'ababikkulira ebyo byonna ebyekwese
na yenyewe haujui.
n'ebyo by'otamanyi.
Mungu anasema wananiona ndani mwangu niko mchoyo.
Bandaba mu nze nti ndi mukodo.
Sababu mimi napanaka yenyewe Mungu hataki. Mimi napana mnivo yenyewe Mungu hataki.
Nze osanga Katonda mbikkulira nga nze ngaba, ajja kukubikkulira lwaki akugambye.
Mungu nifunulie tena. Atakufunulia. Usingizi ni giza na matendo mabaya ambayo unafuatana nayo.
Otulo oba obutamanya kiba kizikiza oba obikkiddwako akagoye.
Usingizi ni mauti. Ushaona mufu anaikala katikati ya wafu, watu wazima.
Wali olabyeko omufu ng'atudde mu makkati g'abalamu?
Amen. Tuende kwa makaburi tutoshe mtu tumutie hapo.
Genda mu limbo ofune omufu ataaziba ennyindo ye y'ani?
Mwenye hata funga pua yake ni nani? Na mwenye hata enda nje ni nani?
Ataafulume wano y'ani?
Bali tuambie maombi yetu ni manukato inayofika mbele za Bwana na anatia ndani ya chupa ya watakatifu.
Ne batugamba okusaba kwaffe eringa ssaddaaka ennungi etuukirira Mukama.
Mtakatifu ni wewe, mtakatifu ni mimi.
Omutukuvu ye okutukuvu.
Je, utakatifu wetu tunaifaa kisi nafaa?
Obutukuvu bwaffe twetukuza mu mbeera
Mabikira 10
abaali embeerera 10 abaali bagenze okulinda omwami Kabaka oba omugole, omugole omusajja.
wanasema tunaenda ngoja bwana harusi, tunaenda chunga bwana harusi, tuko tunachunga Yesu sana, dakika ni yake yeye mwenyewe.
Essaawa yonna tulinda omugole omusajja.
Toka ndani ya usingizi, toka ndani ya giza, na mimi nitoke ndani ya matendo mabaya.
Matayo 25, nze naawe tuve mu bikolwa ebibi.
Yesu uko njiani.
Yesu ali mu kkubo.
Mnaweza si wote watatualeva kama tunaloma mbinguni.
Olowooza ffenna tuyambuka ne tugenda mu ggulu?
Tunaweza kuwa hapa na mimi naona kesho mimi nakufa.
Nze naawe tuyinza okuba wano, nze nenfa.
Njoo mwisho wangu pale mimi nangoja jugement.
Enkomekerero yange erinze, tulinze okulamula omusango oba okusalira omusango.
Haiko enlèvement. Bangapi tulikuwa nao na bameenda? Haiko enlèvement.
Bangi be twali nabo ne bafa ne bazaawa.
Na Mungu anasema mwe machafuko, hataendelea kuacha vyombo vyake wachafuke.
Mukama ate agamba mu mbeera y'okwonoona tagenda kuleka baweereza boonooneke.
Unajua siri za Bwana wala mimi nazijua.
Omanyi ebyama bya Mukama oba nze mbimanyi?
Toka ndani ya usingizi mpendwa.
Zuukuka, golokoka,
Toka ndani ya matendo ya giza.
va mu mbeera z'ekizikiza.
Wengine Biblia inasema ni wapumbavu, na Biblia inasema wengine wenye akili.
Bayibuli etugamba abalala basirusiru ate abalala bagezi.
Niko upande gani na uko upande gani?
Oli ku ludda ki?
Wapumbavu wanakuja taa hamuna mafuta, na wenye akili wanakuja taa inajaa mafuta,
Abagwagwa ne bajja nga amataala temuli mafuta, naye abagezi ne bajja ettaala zaabwe nga zijjudde amafuta.
na ilibidi wapumzike.
Ate baalina okulinda omugole omusajja ajje.
Wengine walilala na hawakulala, na wengine waliprofite kudormire kabisa.
Embeerera abakyala 10 bano abamu ne beebaka, abamu ne bakeesa balinde omugole omusajja.
Tunawambia fe dodo ni mabebe. Amen. Kanisa msitafute watumbie bebe, ne pleure pas, sois gentil, fais dodo.
Tuleme kulinda kutuyimirira abatengerere omwana ayimiridde mwana oyo w'omanyi nti we yaseeredde, ojja kumanya enkya nti munnange wano naseererawo, kampite ebbali.
Jamais. Kwenye ulijua ulitereza, kesho tena utajua namna gani ya kupapika. Amen. Ndio maana Mungu kuna kamata fimbo.
Ky'ova olaba Mukama akutte omuggo agamba saagala kwonoona, saagala bikolwa ebyo, ayagala tubiveeko tutambule mu mbeera y'okwetereeza.
Na anasema mimi sitaki maovu, mimi sitaki hizo hali, mimi sitaki matendo. Juu ya nini? Uiache mtembee na njia ya kwa Mungu kwa usafi, kwa utaratibu. Biblia inasema bwana harusi alikuja.
Omwami
Mathayo 25. Bwana harusi alikuja, kesoma kwako kunyumba.
Matayo 25 okuva ku emu okukkirira.
Na wakati yenyewe alifika wakawaamsha.
Matayo 25 okuva ku emu okukkirira, ojja soma ewaka.
Walikuwa wakishawaamsha.
Omugole omusajja bwe yajja n'abazuukusa bali abataano abaali abagwagwa, munnange ng'amataala tebalina mu ttaala zaabwe, amafuta nga tebalina, abaali bakulezezza amataala gaabwe.
Wale wengine watano wapumbavu, petroli hakuna. Wasujante waliwasha taa. Na bwana harusi waliingia karibu ndani ya fete kukaribisha nani?
Omwami omugole omusajja bwe yajja ne bakola embaga, ne bano abakyala abaalina amafuta mu ttaala zaabwe.
Bwana harusi. Amen. Yesu tutamkaribisha ni ndani ya maombi.
Yesu tunaamwaniriza mu kusaba naye si mu kuloba.
Anasema lakini unakutana maisha maombi na zorota ndani ya Wakristo, ndani ya watumishi.
Naye munnange obulamu bw'okusaba bwagotaana. Obulamu bwaffe mu Bakristo, obulamu bwaffe obw'okusaba
Maisha yetu ya maombi nenda wapi? Atatukuta
Tuli bakoowu munnange, wemba nsizeemu nzisizze, kiyamba ggwe okujja n'osaba oba nze?
Twende. Faida yangu yako. Amen.
Amiina.
Papa, tukamatie Proverbe 20.
Taata, tusome nekaawo Proverbs.
Verset yake 13 tu.
Proverbs oba Engero 2:13, nga tusoma ffenna mu linnya lya Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Usipende usingizi, isiwe ukakuwa masikini.
Oleme kwagala tulo, oleme kujja kubeera masiikiini.
Fungua macho yako basi na utashiba chakula.
Ggulawo amaaso go nate, olwo okkute emmere.
Amina.
Amiina.
Shangilia neno la Bwana. Haiko mimi ndio niliandika Biblia, shangilia neno la Bwana.
Si yenze yawandiika Bayibuli eno, kuba engalo.
Utatukamatia na Rome 13.
Rome 13.
Kamate 11 mpaka 14, tuishie pale.
Gamba nti olw'ensonga kiwandiikiddwa nti
Kwa maana imeandikwa, sawasawa nilivyo hai, Bwana anasema, kila goti litapigwa mbele yangu.
nga bwe ndi omulamu, Mukama agamba nti buli vviivi lirivuunama.
Rome 13, sorry papa.
Sorry.
Jina la Yesu.
11 14.
Amin.
13 okuva ku 11 okukkirira.
Na hii mkijua wakati
Bwe munaamanya
Okay.
ya kwamba sasa ni saa ya kuamka katika usingizi, kwa maana sasa wokovu wetu ni karibu kuliko wakati tulipoamini.
nti akaseera ka kuzuukuka oba kugolokoka okuva mu tulo, kuba obulokozi bwaffe busembedde okusingira ddala mu kaseera kali bwe twakkiriza.
Usiku umeendelea sana, mchana ni karibu.
Ekiro kyeyongedde ate emisana kumpi.
Kwa sababu hii tutupe kazi za giza, tuvae silaha za nuru, kama katika mchana tutembee vizuri, si kwa ulafi na ulevi, si kwa usherati na tamaa mbaya, si kwa kugombana na wevu, lakini muvae Bwana Yesu Kristo
Olw'ensonga eyo tusuule emirimu gy'ekizikiza, twambale ebyambalo by'omwoyo, ate emisana tutambule bulungi, si ku lwa bususa olw'obutamiivu, si ku lwa bwenzi oba okwegomba okubi, si kulwana naye oba obuggya, naye mwambale Yesu,
Amen.
na msifikiri mahitaji ya mwili kutemeza tamaa zake.
ate muleme ebyetaago by'omubiri okutuukiriza okwegomba kw'omubiri.
Amina.
Amiina.
Tunamalizia ku Colossiens 3.
Nga tumaliriza mu Colossians,
Kamata 12 kuvae silaha za Kristo. Amen. Kamata 12 mpaka 17, Colossiens 3.
Wakorinto oba Corinthians, Colossians 3:12-7.
Basi mkiwa wachaguliwa wa Mungu, watakatifu na wapendwa, vaeni moyo wa rehema, wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mukichukuliana na kusameheana, kama mtu akiwa na sababu ya kushitaki mwenzake, kama vile Bwana alivyowasamehe ninyi, ninyi mufanye vivyo hivyo.
Yes.
Na zaidi ya maneno haya yote, muvae mapendo yaliyo kifungo cha utimilifu.
N'olwekyo olw'ebigambo bino byonna, mwambale okwagala, obugambo
15. Na salama ya Kristo itawale
n'emirembe gya Kristo gifuge emyoyo gyammwe mwonna, olw'ensonga
mioyoni mwenu, kwa sababu yake muliitwa katika mwili mmoja, tena muwe watu wa kushukuru.
mwayitibwa, mwakolebwa olw'omubiri omu, ate mubeere abantu ab'okwebaza.
16.
16.
Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu kwa hekima yote, mukifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za Roho, mukiimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Ekigambo kya Kristo kituule mu bungi munda mu ffe olw'amagezi, nga tweyigiriza okuwabulangana, nga muyimbira Mukama olw'ekisa mu mitima gyammwe.
17. Na kila kitu munachofanya katika neno au katika tendo, fanyeni yote kwa jina la Bwana Yesu, mukishukuru Mungu Baba kwa yeye.
17. Ate na buli kimu kye mukola mu kigambo, mukolenga ebyo byonna mu linnya
Amen.
Amen.
Amen. Shangilia neno la Bwana.
engalo.
Proverbe 23.
Proverbs
Usipende usingizi, usije ukawa maskini.
2:13. Oleme kwagala nnyo tulo, oleme kubeera masiikini.
Tunaleta maskini mpaka mkanisa la Mungu.
Otulo obw'amasiikini tubuleese paka mu kkanisa.
Mungu anasema tuamke kama mabikira tano.
Katonda atugamba tuzuukuke ng'embeerera embeerera ttaano.
Waliamka wakiwa tayari. Taa inamaanisha maisha ya maombi.
Ettaala etegeeza obulamu bw'okusaba.
Umemwamini, usishie tu kwa kumwamini kama vile Romeko anasema, kama tulivyoamini kale, lakini tukaribie wokovu.
Bw'oba ng'omukkiriza nga bwe twakkiriza, tusemberere obulokozi.
Amen.
Bwana vie prière, vie de prière, vie de prière.
Bajjuza amafuta mu ttaala zaabwe essaala nga basaba balinda omugole, omugole omusajja.
Wiko nachunga bwana harusi, wako nachunga mpakaliwa wao. Siku utafanya harusi ulalaka usingizi.
Olunaku lw'okola embaga teweebaka kiro.
Kama ulilalaka mimi sijui.
Oba gwe weebaka simanyi, naye nze bandaga pawuda pawuda omwowali awo
Mimi alinioneshaka poudre moja hivi ya baba kama wanaita yo. Wanetiamu chakula ya jaune hivi kama nini sijui. Vinchaji.
ebinzaali.
Mama, uko na shida shida kujua uko nje, niko nasema niko napigia taifa la Bwana. Si unajua utafanya harusi kesho?
Ne baŋŋamba ye gwagenda okukola embaga, lwaki oli mu kiyungu nga Katonda ampako?
Ndio. Ni mimi niko kumafika. Na Mungu uko na mimi na mafuta. Amen. Oh, pakala binjali.
Ne baŋŋamba weesiiga ebinzaali, ne neesiiga, weesiiga ebinzaali, weesiiga omubiri, ne bitandika n'okunsiiwa mu maaso.
Tia mafuta ngazi. Pakala mwili mzima. Mimi ninaanza tani washa na mumacho. Juu ya ni Teresa tu papa Paulo sasa niona.
Wanaandaba Pawulo agambe bannange laba osanga eri ekabalagala gye nali nkuba.
Aseme bandu. Kumbe gabalagala nilikuwa nacheza. Amen. Macho nawasha binjali. Mimi navala na mavazi meusi.
Amaaso ne nyambala ebyambalo ebyeru
Mimi najirudisha kuzimu. Juu siwezi tia mafuta ngazi mkitanda.
nga sisobola kwambala byambalo byeru olw'ensonga nti nensula ne wansi nneme kuddugaza kitanda olw'omusajja.
Mimi nalala na chini. Juu ya Bwana. Amen. Sikulalaka papa.
Seebaka kiro ng'enkyambadde.
Ilikuwa nenia kadrere kokoriliko.
Enkoko yali ekookolima nga ntunula bwe nti mmanya leero nva ku luggya.
Siko pita bye. Nishafika kusalo na benye sala wanafika. Sasa mimi nao wanasema tungoe bwana wa harusi Yesu Kristo.
Kati nze naawe batugamba tulina omwami omugole Yesu Kristo.
Utamchunga ndani ya udhaifu, utamchunga ndani ya matendo ya giza, utamchunga na uko juu ya muti.
Onaamulinda mu mbeera y'obulwadde, onaamulinda mu mbeera z'ebikolwa, onaamulinda ng'oli ku muti.
Na Zakayo alishukaka bandugu.
Ne Zaakayo yakka okuva ku muti, va mu tulo, golokoka oleme kubeera masikini.
Tutafute kushuka. Toka ndani ya usingizi, usije ukawa maskini. Soma neno la Bwana.
Soma ekigambo kya Mukama.
Koloseko anasema neno la Bwana lije kwa wingi ndani.
Colossians atugamba ekigambo kya Mukama kijjule mu bungi, 3:12 paka 13.
Papa John anakuwa na shida.
Taata John n'ajja n'ebizibu, Maama Saara kino ne kino, oba weetaaga oba byetaago by'omubiri, muwe ky'omuwa, omuyambe, omusabire agende.
Mama Sara hivi hivi. Kama kuna lazima, kama ni mahitaji ya mwili, mutoshe utampatia na umwombee aende. Kama ni mahitaji ya kiroho, patie verset biblique, muombee atoke afanye nini?
Oba byetaago by'omubiri, muwe vaasi ez'omu Bayibuli, musabire aveemu agende.
Aende. Mimi na watu kekala fasi moja, tutapata verset yetu tulimedite jana usiku.
Nze naawe tunaatuula mu kifo kimu, tunaafuna vaasi ze twabaddeko ejjo ekiro.
Ama nilifikiria nitavala nini?
Oba wabadde olowooza ngenda kwetimba ntya, naayambala ntya, emitima gyaffe twambale emitima egy'okusonyiwa.
Ndajipodoa namna gani? Roho zinajaa chuki. Koloseko anasema tuvae roho ya rehema, roho ya msamaha. Ausamehe yake mpaka Yesu atakuyaka na kile kiko pale, na wote bakia pale pale.
Tosonyiwa mu mutima gwo muli. Yesu alikomawo nga ggwe oli bw'otyo, nga naawe oli bw'otyo bw'otyo.
Usingizi,
Otulo,
wivu, ulafi, excès de table ndio Bafrançais wanasema.
obuggya, okusussa. Abafalansa boogera batyo omulugube.
Hauwezi jijuiza.
Tosobola kwekuuma, ogenda mu bagenyi n'oyolesa omulugube, obuugi ng'obutabula ku kyayi.
Unaenda kubageni ukamate flask mbao, ukamate chai mbao, ukamate mikati mbao, ukamate. Tunaevite ba mama Bethsaida wakie batupigie huko.
Twaniriza bamaama ba Betisaida wano.
Basi tubebe neno la uzima, tunabeba ulafi.
Ekifo ky'okutwala ekigambo ky'obulamu n'otwala okukisusa, n'olaba Saara odda eno odda eno, nzira eno, tebannaba kumpita mu kiyungu.
Sara njole umafiga. Sara abaya kuruhusu ende hata ushafika na umafiga. Ushafika. Tuheshimilishe bandugu Mungu kwa matendo yetu, kwa mwenendo zetu.
Katonda tumuweesa ekitiibwa mu bikolwa byaffe, mu mbeera zaffe.
Sema na koni hivyo anasema kabisa.
Bwe bakulaba bati ne bagamba ku Betisaida waliyo bamaama abaasoma oba abaabanguwa, ne bwe mba nga nina omululu neebuzaabuza nga atalina mululu, olw'ensonga nti oleme kunyooma nti ono Saara ompeesa ekitiibwa ne Katonda wange muweesa ekitiibwa.
Bethsaida kwa mama benye biko hata kama niko na roho, mimi nafikaka kwa watu na sijue kitu. Mimi nafanyaka sambla sababu mimi nakijua. Juu usinizarau aseme uzarau ni nafaa sambla. Juu niheshimilishe Mungu wangu. Uko nafika fasi macho na hii nini?
Otuuka mu kifo amaaso gakuba mu bisenge, oyisa amaaso mu buli wamu.
Bandugu. Kama ujue kuikala kuwese, sema kaka banaikalaka yeye kuwese.
Wekuba kutuula ku ttooyi, gamba bulaaza batuula batya ku ttooyi ey'okutuulako?
Mgeni anakia munyumba anapanda kuwese.
Otuula waggulu ku ttooyi y'okusuulamu, gwe n'ositama ku ngulu.
Utashuka mae. Uliza, utaribisha wese yote.
Lwaki mweswaza? Sooka obuuze eno ttooyi yakutuulako, yakutuulako, omulala n'asuula mu ttooyi y'okutuulako munda.
Mwingine konakia na pampers anatupa mwese ya ndani. Suulize. Amen.
Buuza bagisuulawo pampa gy'otuuse mu kifo ne beebuuza ono mulokole omuki.
Kwenye unafika kwa debandati. Banakosa kama ni Mkristo wala kama haiko Mkristo. Jugize na nivaa. Matendo mabaya na nivaa.
Ebikolwa byaffe nga bibuzaabuza embeera embi.
Mwenendo mabaya na nivaa. Uko kubugeni na utaki wa kuongozi.
Oli ku bugenyi, toyagala
Wewe unatawala nyumba kushinda mwenye nyumba.
gwayagala ofuga ku bugenyi gy'ozadde.
Mungu anasema tubadilishe matabia mchafu mchafu.
Bayibuli etugamba ezo embeera munnange.
Mungu konenda kutuinua kiwango kingine.
Katonda agenda kutuyimusa atuteeke ku level endala,
Lakini na matendo wako watakutana Yesu Kristo Mavazi mushimu wala nje ya lazima yeye alikufa.
Ku mukeeka. Omufu aba mufu, ye aba afudde.
Lakini Yesu anasema tutoke ndani ya ile matendo ya wafu.
Oba omutadde mu keesi oba omutadde muwa.
Matendo tulikufaka zamani, ugomvi, kuchonganisha, kutukana, madharau, kiburi, ni mufu.
Ebikolwa byaffe byafa dda, okuyomba, okuvuma, okuwemula n'ebirala byonna.
Hatuwezi tena kufananishwa na wapagani. Amen. Tutoke katikati ya wafu.
Tuve mu mbeera y'abafu.
Ni muda wetu, ni mchana, giza inaendelea sana.
Akaseera ka kugolokoka, ekisikiza kigenda mu maaso.
Dakika ya Yesu kukuja, mimi sijui na wewe hujui.
Nze naawe tetumanyi kaseera, tuli mu lweggulo, essaawa yonna Yesu ajja.
Unaamka maisha ya maombi, taa yangu nawaka, taa yako nawaka, macho yako nafunguka, wala macho yako kiangali nafunga.
Ettaala eyaka olaba, oba amaaso go mazibe.
Amen. Tutoke ndani ya hali ya upumbavu, tusiwe wapumbavu.
Tuve mu mbeera y'obugwagwa, tuleme kuba bagwagwa.
Tuko na Bwana wetu mwenye kila sana, kila dakika iko anafanya kazi yenye kunasema ndani ya Rome, kama vile zamani mliamini.
Tulina omwami buli ssaawa akola omulimu ogw'amaanyi. Kyayogera mu Romans, nga bwe mwegomba okukkiriza.
Mwanamke Msamaria aliamini yake, lakini hakuokokaka na alikuwa anaomba Mungu.
Omukazi Omusamaaliya yakkiriza naye teyalokoka, ate nga yali asaba Mukama.
Amen.
Amiina.
Ulikuwa mchongelea ni ukabila kwanza, na ya kufuata pale ni matusi.
Okusosola okwo n'ova mu bwamu n'okuvuma.
Inaonekana tenjo alikuwa mama mokambi ya mwa ile periodi,
Kirabika ye yali akuyane pulezidenti wa bamaama mu kaseera ako, omukazi Omusamaaliya.
lakini wokovu ni kuacha matendo mabaya, ni kuacha giza yenyewe tufaraka.
Naye obulokozi kwe kuleka ebikolwa ebibi. Obulokozi kitegeeza okukyuka n'ova mu bikolwa oba n'okkuta.
Fungua macho yako na utashiba chakula. Wakakuservire chakula, unaangalia nitakamata mosoga juu macho yako nafunguka, nitakula wala hapana, juu macho yako liona.
Bwe bakuleetera emmere, otandika n'ogamba oba ngitandikire wa, kuba amaaso go galaba nsobola naalya oba kuba amaaso go gakiraba kye bakuleetedde.
Biblia inasema fungua macho, Proverbe 20, na utashiba.
Bayibuli etugamba sumulula amaaso go olabe onakkuta, onaalya n'okkuta ekyo kye bakuleetedde okusinga.
Utashiba yale ambayo Mungu anareserve juu yako. Kanisani tuachane na mahitaji ya mwili,
Tuve mu byetaago by'omubiri okusinga.
bakanianzia hapo na wanakushuka hapo.
Ne batandikira ku nze, ne bakka ku ggwe.
Hitaji yako ya leo ni gani?
Ebyetaago byaffe ffenna ki kye twetaaga?
Eske Mungu kona pale ndani yako
Dda mu Katonda alina w'afuniramu mu ebyo bye twetaaga oba ebyo ebiri ku mutima ddala.
mwa ile mahitaji yenyewe umeleta ya pale ya Mungu uko ndani.
Mu ebyo bye tuluubirira, bye twegomba ebya Katonda mwe muli.
Ana anasema ukanibariki na mimi nitakubariki. Amen.
Amiina.
Si tunashindwa pa kuabudu.
Tulemererwa okusinza, ng'ogamba kusinza, kuyimba, tuzinira Mukama.
Mchezee Mungu wewe kila mtu kote. Tuimbe.
Buli omu ne yeefuula kabona.
Aliumba siku sita na ya saba ni kumwabudu.
Yatonda mu nnaku 6, olw'omusanvu ne tugamba tumusinze n'olaba muntu.
Tuabudu. Lakini bakakupeleka kwa hoteli, banakuita mama kabibi.
Naye bwe bakutwala ku woteeri eyo mu kikeesa, gye kikeeseza bakuyita maama kabibi eyo.
Amen. Mungu anisaidie na Mungu akusaidie, tutoke ndani ya giza, tufungue macho yetu ili tupate na kushiba chakula ambalo ni neno la uzima, na awe msaada kwetu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Katonda atuyambe nze naawe tuve mu bikolwa by'ekizikiza, tusumulule amaaso gaffe, tuwangule ensi eno okuyitibwa mu kigambo mu linnya lya Yesu Kristo.
Amen.